Ni Jumatatu nyingine, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Neno hilo tunalipata katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 31 aya ya kwanza hadi ya 16. Habari za tunazozipata katika kitabu hiki ni juu ya Naboth na Ahabu. Naboth alikuwa ana shamba alikuwa amepewa la urithi kutoka kwa wazazi wake, akapanda pale mizabibu na akalitunza. Na Ahabu akawa naye anaishi karibu na huyu Naboth. Ahabu akalipenda shamba, akataka lile shamba la Naboth aweze kulima mboga mboga. Akamwendea huyu ndugu yetu Naboth akasema, nipatie niuzie hilo shamba. Naboth akakataa, akasema siwezi kutoa shamba ambalo la urithi nikakuuzia wewe. Kumbuka Ahabu alikuwa ni mfalme. Naboth hakuangalia nafasi ya huyu kiongozi kwamba madaraka yake alikuwa nayo, akasema kile cha urithi ambacho nilichopewa siwezi hata siku moja kuweza kuuza. Sasa hii ni changamoto ambayo inawakuta baadhi ya watu wengi sana. Ukiwa na ardhi yako, ukiwa na kipande chako, unapakana na kiongozi yeyote yule ambaye katika madaraka. Viongozi wengi sana walio katika madaraka wanapenda kufanya dhuluma nyingi sana za ardhi kwa hawa watu ambao wanapakana nao kwa sababu ya umasikini wao. Huyu akasimamia ukweli kwamba hata kama ni masikini siwezi kukuuzia. Ahabu akarudi nyumbani kwake akiwa ana moyo mzito, amekasirika kwa sababu alilokuwa anataka limeshindikanika. Anafika nyumbani anamkuta mke wake Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni mchawi na alikuwa ana kazi ya kuweza kuwaua manabii wa Mwenyezi Mungu. Anamuona mme wake amekasirika, anamuuliza nini shida yako? Anamweleza kisa kilichotokea. Yezebeli anamwambia niache, nitalishughulikia jambo hilo. Na mpango wa Yezebeli, anaandika nyaraka nzito, anagonga mihuri, anazipeleka nyaraka hizo kwa wazee na kwa watu wenye nguvu, akisema kwamba yule Naboth amemtukana Mwenyezi Mungu na amemtukana mfalme. Na baadaye hawa wazee wakaenda wakamchukua huyu Naboth, wakapiga mbiu ya kufunga, wakasema kwamba amemtukana Mwenyezi Mungu na mfalme. Naboth akapigwa kwa mawe akafa. Na Yezebeli akarudi akamwambia huyu Ahabu, chukua ardhi ambayo tayari ulikuwa unaitafuta, ardhi ambayo imemwaga damu ya mtu asiyekuwa na hatia. Tunajifunza mambo gani katika hili? Jambo la kwanza, dhuluma ambazo zinazofanyika kwa watu wanyonge kupitia madaraka. Mfalme ameshindwa kuweza kusimama katika swala zima la ukweli mpaka mke wake anafika hatua anawatumia watu wasiofaa waingie wamnenee maneno mabaya huyu Naboth hadi anauawa. Na hakuna baraka katika swala zima la kufanya dhuluma ya ardhi. Ardhi ile ukiwa umeichukua kwa dhuluma, hutakuwa na baraka katika safari ya maisha yako, na hutakuwa una utulivu wowote ule, kwa sababu ya pesa uliyokuwa nayo. Umeamua kufanya dhuluma ya ardhi kwa watu ambao ni wanyonge, ukawatoa kwa mabavu, ukawanunua, umewaandaa watu wasiofaa, wakamsingizia huyu mtu kwamba amefanya kitu ambacho ni kibaya. Jambo la pili, katika safari ya maisha ukiwa hapa duniani, unaweza ukapata masingizio ya ajabu sana. Na singizio ambalo wanaweza kukuletea wewe, wakakusingizia kitu utafikiri fundi cherehani alikuwa anapima. Huyu ndugu yetu Naboth ni kweli alikuwa ameingia mgogoro na mfalme kwa sababu ya shamba. Anapokuja kusingiziwa kupitia mke wake Yezebeli kwamba amemtukana Mwenyezi Mungu na mfalme, huyu Naboth alikosa hata kuweza kujitetea. Kwa hiyo unaweza ukasingiziwa jambo zito sana katika safari yako ya maisha mpaka ukakosa nafasi ya kuweza kujitetea, hata usemeje ukakosa nafasi. Ingawa watu waweza kutumia vitu vyote kukumaliza, lakini mtetezi wako yu hai ambaye ni Mwenyezi Mungu. Elekeza moyo wako Mwenyezi Mungu, hata watakumaliza katika swala zima la haki yako, Mungu atakutetea. Naboth ameandikwa katika Biblia kwa ajili ya wale watu wote wanaofanyiwa dhuluma na kusingiziwa vitu vya ajabu kupata moyo. Na kupa moyo hata kama umesingiziwa, umefanyiwa dhuluma, umesingiziwa katika mambo ya ajabu, Mungu ni mtetezi wako, atakutetea tu. Na huyu Ahabu anasimama kwa wanaume wale ambao hawana uwezo katika swala zima la kuweza kujitetea, bali wanatumia wake zao kufanya mambo mabaya, madaraka yao wanawatumia wake zao. Na Yezebeli anasimama kwa mwanamke mbaya ambaye kazi yake ni kutoa uzushi kwa baadhi ya watu, kutoa dhuluma kwa watu. Watu hawa Mwisho wao utakuwa ni mbaya, na ndio maana mpaka sasa hivi hutamsikia mtu anaitwa Ahabu, mpaka sasa hivi hutamsikia mtu anaitwa Yezebeli kwa sababu ya ubaya wao. Kama umepitia katika hali ya Naboth, mwelekezee Mwenyezi Mungu moyo wako. Dhuluma uliyoipata Mwenyezi Mungu atakuja kukulipa. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.